Kata moja. Ni kata tofauti. Lakini kwenye kata hii tunayo moja iko kule kwenye Stamiko kule.
Okay.
Lakini nako ni mbali wanafunzi toka hapa.
Shule ya sekondari Busale ilianza kujengwa kwa nguvu za wananchi mwaka 2020. Hii ilichangiwa na wanafunzi kutembea umbali mrefu kufika shule ya kata iliyopo Kiwira Coal Mine. Utekelezaji wa mradi na gharama zake. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na viongozi wote, mradi huu wa ujenzi wa sekondari ya Busale ulianza tarehe 17 mwezi wa 3 2020. Kwa asilimia kubwa mradi huu unatekelezwa na vijiji vya Busale na Ikomelo. Wananchi wa vijiji hivi viwili waliazimia kuchangia kiasi cha shilingi 3,000 kwa kila mmoja, jumla ya shilingi 2,685,000 zilikusanywa kwa awamu ya kwanza. Pesa hizi zilitumika kwa ajili ya kununua mawe tripu 25, kila tripu shilingi 50,000, sawa na shilingi 1,250,000, na mchanga tripu 10, kila tripu shilingi 80,000, sawa na shilingi 800,000. Baada ya mchango huu, wananchi waliazimia kuchanga shilingi 5,000 kwa kila mwananchi, kikapatikana kiasi cha shilingi 3,602,000.
Wakati naipita pale naingia kutoka kwenye lami kuja huku, sikuwa na furaha sana. Niona mbona mwenyekiti ananipeleka porini huku. Sasa nilipofika hapa nikasema nashukuru sana, nawapongeza sana watu wa Busale kwa nguvu zenu na uwezo wenu mlioonyesha ili kujibu tatizo la watoto wenu kusafiri na kutokuwa na shule. Kwanza nashangaa vijiji viwili sekondari moja, wapi na wapi? Nchi gani ina uwezo kama huo? Mahali pengine kata nzima vijiji 6, 7, 8 ndio sekondari. Ninyi mkasema a, hii ya kuchangia waendelee wenzetu, watoto wetu wajengee hapa hapa. Ndio mnatekeleza ile vita aliyotangaza Mwalimu miaka hiyo ya baada ya uhuru kwamba tuna maadui wangapi? Watatu. Adui wa kwanza ujinga, pili umaskini, tatu maradhi. Sasa ninyi mnapiga vita yule adui namba moja, ujinga. Watoto wenu wasome. Nawapongezeni sana. Wana sekondari kwenye vijinja huko. Hizo sio vijinja, sio nini? Ndio msale.
Polini.
Kweli nawapongezeni sana sana sana. Halafu watu wenyewe ukiona ni wa kawaida. Ni kazi mliofanya ni ya pekee kabisa. Hongereni sana watu wa Busale. Sasa Mheshimiwa Mbunge akasema sasa salimia hivi basi. Basi na mimi nitachangia shilingi 300,000 kwa ile kwenye shule.